إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi swala tano kwa siku, bali akajalia subhanahu wa ta'ala hiyo swala ni ruknun min arkani alislam, faman tarakaha faqad kafar. Akajalia Allah subhanahu wa ta'ala swala kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Atakayewacha swala hiyo atakuwa amekufuru, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tarakaha faqad kafar. Ayuha an-nasu ibadallah, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. رواه البخاري. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia kuwa Uislamu huu umejengwa juu ya nguzo tano. Kwanza kabisa, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa hapana apasaye kuabudia kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya shahada mbili, as-salah, nguzo adhim ambayo kwamba imefaradhishiwa juu mbinguni katika safari yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj. Ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akimwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya swala na Waislamu wote kiujumla. Qala jalla wa ala: utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utlu ma uhiya ilayka, soma yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufunulia kwenye kitabu chake Al-Quran, wa aqimis salah, kisha baada ya kusoma Quran simamisha swala. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, kwa hakika si vinginevyo swala hii, swala tano za mkataza mtu na kumweka mtu mbali na machafu na maovu. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Faya ayuha an-nasu ibadallah, miongoni mwa fadla za swala tano hizi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake mja wake anaposwali swala tano kwa siku.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. متفق عليه. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja amekaa na masahaba wake radhiyallahu anhum wardahum, akauliza swali: araaitum, muonaje nyinyi, law anna naharan bibabi ahadikum, lau mmoja wenu mbele ya mlango wake ana mto wa maji ambao kwamba unapita mbele yake, mto huo yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, anaoga mwili wake au anaosha mwili wake mara 5 kwa siku. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, yawezekana kwenye mwili wake ukabaki kitu chochote katika uchafu, akawa na uchafu kwenye mwili wake? Masahaba radhiyallahu anhu wakamjibu na kumwambia kuwa la yabqa min daranihi shay'un, haiwezekani kwenye mwili wake mtu kama huyu ukabakia na kitu, atakuwa msafi tahir. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fadhalika mithlu salawati al-khams, basi mfano huo ni kama vile swala tano, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah subhanahu wa ta'ala amfutia mja wake makosa yake, makosa madogo madogo ambayo kwamba ameyafanya usiku na mchana, Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe na kumfutia madhambi yake. Au madhambi makubwa yahtaju ila tauba, yahitaji mtu kufanya taubatan nasuh, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Au madhambi madogo, basi Allah subhanahu wa ta'ala amfutie na kumsamehe mja wake kama huyu. Ndugu zangu Waislamu, faida nyingine ni kuwa yule ambaye kwamba atachukua udhu nyumbani kwake kisha akaelekea msikitini, basi Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake, na pia Allah jalla wa ala amuinua daraja. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tatahhara fi baytihi thumma masha ila baytin min buyuti Allah liyaqdi fariidatan min fara'id Allah kanat khutwatah ihdahuma takhuttu khati'ah wal ukhra tarfa'u daraja. Rawahu Muslim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man tatahhara fi baitihi, yule ambaye kwamba atachukua udhu akawa tahir nyumbani kwake. Na hapa tunaona kuwa Waislamu wengi leo hii wanaghafilika na fadhila kama hii, wanachukua udhu misikitini, lakini sawa sawa na bora zaidi, ahsan wa afdal, ni kuchukua udhu nyumbani kwako. Kwa hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man tatahhara fi baitihi thumma masha ila baitin min buyuti llah, kisha akatembea kwa miguu yake kuelekea katika misikiti au kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni msikiti. Kwa lengo gani? Liyaqdi faridatan min faraidillah, atekeleze faradhi miongoni mwa faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala, as-salawatul khams. Kanat khutwata, anakuwa na hatua mbili mtu kama huyu. Ihdahuma takhutu khati'a, mojawapo katika hatua hizo Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake, wal ukhra, na nyingineyo, tarfa'u daraja, Allah subhanahu wa ta'ala amnyanyua daraja mja wake kama huyu kwa ajili ya swala hii ya faradhi. Akachukua udhu nyumbani kwake akaelekea kwa miguu yake kuelekea katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia hapa tupata faida ya kuwa yule ambaye kwamba ataishi mbali na msikiti, fadhila zake haziwezi kuwa sawa na yule ambaye kwamba aishi karibu na msikiti. Bila shaka thawabu zake zitakuwa nyingi zaidi kuliko huyu ambaye kwamba anaishi karibu na msikiti, kidaraja, kithawabu. Fabarakallahu fikum, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, tumeona baadhi ya adilla ambazo kwamba zatuonesha ufaradhi na ulazima wa swala tano kwa Muislamu, kwa jamaa katika misikiti Au katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tumeona baadhi ya hadithi ambazo kwamba zaelezea ubora na fadhila za mtu yule ambaye kwamba ataswali swala tano kwa jamaa katika misikiti. Upande wa pili ni kuwa bado tutaona baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wanazembea katika ibada hii ya swala. Tutawaona baadhi ya watu wakizembea, hawaingii misikitini. Wayasmauna nidaa, wasikia muadhin yuadhini, wala yujibun, na wala hawamjibu muadhin, hawajibu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanakhalifu amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi watu kama hawa wanatari zaidi wakifa katika hali kama hii. Tariku salah, maulama wamemzungumzia, fala yughassal wala yukaffan wala yudfan fi maqabir almuslimin, haoshi huyu wala havishi sanda wala haswaliwi wala haziki kwenye makaburi ya Uislamu. Tariku salah. Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiwauliza watu waovu kesho katika moto wa Jahannam, ma salakakum fi saqar, jambo gani ambalo kwamba limekupelekeni nyinyi kuingia katika moto huu? Watu wa Jahannam jibu lao la kwanza watasemaje? Qalu lam nakum minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali, tulikuwa tukisikia adhana lakini hatuendi msikitini. Wapo katika vikao vya kahawa, wacheza kamare, wacheza mipira, hawajibu nidaa, hawajibu kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salah, wakakhalifu amri za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, famatu ala dhalik, wakafa katika hali hii, hali mbaya zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atawatia katika moto wa Jahannam. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapia makemeo makali wale ambao kwamba wanafanya uzembe katika swala zao, fawailul lilmusallin, wale wao wale wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wenye kujisahau sahau katika swala zao, hawaswali swala kwa wakati wake, hawaswali swala kama vile ambavyo kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na kutuamrisha. Je, vipi hawa ambao kwamba hawaswali kabisa? Ayuha nasu ibadallah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, laqad hamamtu an amura bis-salati fatuqama thumma ukhalifa ila manazili qaumin la yashhaduna as-salah fa uharriqa alaihim. Wallahi, nimekusudia kuamrisha swala iswaliwe, ikimiwe watu waswali, masahaba waswali, thumma ukhalifa ila manazili qaumin la yashhaduna as-salah, kisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe atoke aende katika majumba ya wale ambao kwamba hawashuhudii swala, hawaswali, wapo majumbani mwao wamekaa, hawana udhuru wowote, wala si wagonjwa. Hawafanyi watu kama hawa, fa uharriqa alaihim, atie moto majumba yao wale ambao kwamba wanakhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya swala, watu kuswali misikitini. Lakini pia katika madhara ya kuacha swala, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الصلاة يوما. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaja swala, faqala alayhi salatu wasalam, kisha akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man hafadha alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyamah wa man lam yuhafidh alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun wa kana yawm alqiyamah ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay bin Khalaf. Akhrajahu Ahmad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitukhofisha kwa wale ambao kwamba wanazembea katika jambo la swala, hawaelekei misikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza akawapa bishara wale ambao kwamba wanaswali, man hafadha alaiha, yule ambaye kwamba atahifadhi swala tano, kanat lahu nuran, atakuwa na nuru, Wa burhanan, na hoja, wa najatan, na kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, sikiliza yule ambaye kwamba haihifadhi swala tano, malipo yake ni nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wa man lam yuhafidh alaiha lam yakun lahu nurun, kwanza hatakuwa na nuru mtu kama huyu, wala burhan, na wala hatakuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala najatun, wala hataokoka na adhabu ya Allah jalla wa ala. Baya zaidi, wakana yawm alqiyama, siku ya kiyama mtu kama huyu atakuwa na Firaun na Haman, Qarun, Ubay bin Khalaf, vigogo hawa katika makufar, wal iyadhu billah. Je, kuna usalama hapo? Yule ambaye kwamba haifadhi swala, kesho ya kiyama watu wapo katika uwanja wasubiri hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala wahukumiwe. Akiangalia kuliani mwake kuna Qarun, akiangalia huku kuna Firaun, mbele kuna Haman, Qarun nyuma yake. Kuna usalama hapo? Wallahi amekula hasara mtu kama huyu, amekula hasara mtu kama huyu. Asikia mwito muadhini waadhini, lakini yeye hajibu. Pengine yuko nyumbani, lakini pia haswali kama ana udhuru, ni mgonjwa. Tariku salah, yule mwenye kuacha swala, ndugu zangu Waislamu, kesho yaumul qiyama hayo ndio malipo yake, wal iyadhu billah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.